Karibisha kifainali fainali mwana Azam FC kwenye wasaa wetu wa kujidai na kupeana taarifa muhimu kuhusiana na klabu yetu bomba kabisa.
Tunachukua.
Ikiwa hiki ni kipindi cha kwanza tangu chama letu liingie fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, na kuomba mwana Azam FC utambe kifainali fainali. Tamba popote ulipo. Tunaanza kipindi chetu kwa kuitazama mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Simba Sports kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona mjini Mtwara. Huu ulikuwa ni ushindi unaokamilisha utawala wa Azam FC kwa Simba msimu huu na kuipeleka timu hatua ya fainali. Na hili ndilo shangwe la baada ya mtanange huo.
Sisi Azam FC bado
Huu ndio sio wa nchi. Tunategemea mara tunachukua kombe letu kama kawaida, au sio?
Safari tunachukua, Tunachukua.
Imeisha, imeisha peupe. Yes! Bravo!
Tanzania number one.
Wakati wengine wakishangweka, mfungaji wa bao la ushindi mwana mfalme wa Bulawayo Prince Mpumelelo Dube alitoka moja kwa moja kwenda kwa mama huyu mlemavu na kumpa jezi yake ya mechi hii. Kocha Kally Ongala akiongea na kipindi hiki baada ya mechi akasema mipango mizuri ya kiufundi na kujitoa kwa wachezaji kumeleta ushindi huu.
Tumeweza kudominate asilimia kubwa ya mchezo. Nadhani tume create chances nyingi and nadhani tume deserve kuweza kupita kuingia finali. Ilikuwa sio kazi rahisi. Unajua mechi hii sio kama ya ligi ya pointi 3, hii inahitaji mshinde tu ili muweze kupita, na hicho ndio ambacho tumeweza kukifanya. Tumeweza kuwa keep quiet sana Kapombe na Shabalala na wasifu wachezaji kwa sababu sio kitu rahisi. Simba wana timu nzuri, wanapenda ku overload midfield, na tumeweza ku dominate midfield na ku create chances nyingi. Ni umakini tu, lazima tu, nadhani kitu kimoja ambacho tunabidi tufanyie kazi kwenye defensive set pieces kidogo tunakuwa tumeconcede magoli mengi sana sasa hivi, kama mechi 4-5 mfululizo magoli mengi tunakuwa tuna concede kwenye set pieces. Asilimia ya timu nzima fitness iko juu. Na sasa hivi tunaelekea mwisho wa msimu, kwa hiyo mostly ni kuwa fine tune wachezaji, kuwa activate, sio mambo ya kuweza ku overload kwenye mazoezi. Ni kuweza kufikiria tactics na kuwa na plan cha nini tunachotaka. Kwa hiyo tutachukua hizo siku moja ya kupumzika na siku moja ya kutravel na kupumzika, na tukaweza kutafakari, wachezaji wakaja na new energy kuweza kuplan na Namungo. Namungo ni timu nzuri sana na ni timu sio kuichukulia lightly, na wachezaji wazuri sana. Unaweza ukasema saa nyingine hawajakuwa na msimu mzuri, lakini ni timu nzuri.
Abdul Sopu naye akiongea kwa niaba ya wachezaji wenzake naye akauzungumzia mchezo huu.
Kwa kwetu hali ilikuwa nzuri, lakini kama mchezo kwanza ulikuwa ni mgumu kwa sababu kila timu ilikuwa inahitaji matokeo. Ukizingatia kila timu ilikuwa inahitaji kwenda kucheza fainali. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tulijiandaa vizuri, maandalizi tulijiandaa vizuri, walimu walitupa kila kitu na tumeweza kufanya kazi na tumeweza kupata matokeo. Kuna mechi za ligi na pia kuna mechi ya fainali, kwa kwetu zote ni muhimu. Kwa kila mechi ambayo iko mbele yetu sisi lazima tupambane tuweze kupata matokeo. Msimu uliopita nimecheza fainali na tumeweza kupoteza nikiwa ndani ya Coastal Union. Msimu huu pia nacheza fainali na ndani ya timu hiyo hiyo moja ambayo tunakutana nao. Kwa hiyo kwangu mimi kama mchezaji lazima nijiandae vizuri kwa sababu nitajisikia vibaya tena nikiendelea kukosa ubingwa mara mbili mfululizo. Japokuwa timu ni tofauti, lakini kwangu mimi nitaumia zaidi kwa sababu nimecheza fainali mbili afu zote naweza kupoteza, kwa hiyo nitajisikia vibaya sana.
Huyu ni Isa Mnyungu, shabiki ambaye picha yake ilisambaa mitandaoni ikimwonyesha akilia machozi kwa uchungu baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Polisi Tanzania Septemba ya mwaka 2021 kule mjini Moshi. Furaha ya ushindi ilikuwa ni kubwa kwa kila mmoja wetu, lakini kwa shabiki huyu ilikuwa ni tofauti sana.
Tunashukuru Mungu, tuna furaha kwa sababu tumeweza kushinda mchezo wa leo goli 2-1. Mchezo haukuwa rahisi kwa sababu kuu mbili kwanza, ulikuwa ni mchezo wa kisasi, yani ulikuwa ni mchezo wa kisasi kwa sababu Azam FC tuna kumbukumbu mbaya, tulikutana na Simba kwenye hatua hizi hizi za nusu fainali kule mjini Songea, walituondoa kwa goli 1-0. Kwa hiyo leo ulikuwa ni mchezo ambao sisi tulikuwa tunahitaji matokeo zaidi na ilikuwa ni lazima tushinde. Lakini pili, tukiangalia kwa engo nyingine, kabla ya mchezo huu wa leo Azam FC tulikuwa tumecheza mechi zile tano za mwisho kwenye NBC Premier League dhidi ya Simba. Kulikuwa hakuna mbabe kwa sababu Azam FC tulishinda mchezo mmoja, Simba wakashinda mchezo mmoja na sare zilikuwa tatu, lakini jumla magoli yaliyofungwa katika mechi tano zilizopita kabla mchezo huu yalikuwa ni magoli 10, ambako magoli Azam FC tulishinda magoli 5 na Simba walishinda magoli 5. Kwa hiyo huu mchezo ulikuwa ni wa kimbinu zaidi, na kabla ya game, yani before the game, mimi mwenyewe pia nilikuwa na akili na mawazo ya kusema kwamba mwalimu ataenda kutumia zaidi sehemu ya viungo, na ndivyo tulivyoenda kuona. Mwalimu aliingia na mbinu ambayo ilituwezesha sisi kwenda kuwin the game. Tulidominate mpira na mara nyingi sana tuliweza kukaa na mpira kwa kutumia viungo wetu, kwa sababu Azam sisi tumekuwa bora sana. Lakini leo tunatoa big up sana kwa mabeki wetu wote. Wamefanya kazi mzuri sana, ingawaje tuliruhusu goli, lakini kipindi cha pili tulirudi vizuri tukapata ushindi. Na kimsingi mimi nipende tu kusema tumeweza kupata ushindi huu kwa sababu ya teamwork. Yani teamwork sisi imetuwezesha Azam FC kupata ushindi. Lakini kingine pia sisi mashabiki ambao tumeweza kusafiri kilomita nyingi kutoka kwenye jiji la Raha, jiji la Dar es Salaam mpaka hapa mjini Mtwara kuja kusupport klabu yetu. Hii ni namna gani mashabiki tunaithamini na tunawapenda wachezaji pamoja na viongozi wetu wa Azam FC.
Mimi nafurahi sana kwa ushindi wa leo na tunajiandaa kama mashabiki wa Dodoma kuelekea Tanga kwa wingi sana. Nadhani tutatisha. Hii leo imekuwa ni surprise kubwa. Tumetoka Dodoma, tumekuja Mtwara na tumeshinda. Yaani Azam ni timu kubwa na tunataka kufanya mapinduzi makubwa ya mpira Tanzania. Mimi nadhani kama mashabiki wa Dodoma, hii leo imetufurahisha sana kwa Azam kushinda game hii.
Ama kwa hakika Azam FC ilitawala Mtwara wiki nzima kabla ya mchezo huu kutokana na harakati za mashabiki na mfululizo wa matukio ya kijamii. Kwanza ilikuwa ufunguaji wa matawi mawili ya Azam FC mkoani hapa. Tawi la kwanza ni la Mtwara mjini ambalo ndio tawi nambari 1 kwa mkoa huu wa Mtwara.
Kwa niaba ya chairman wa Azam FC Nasoro Idrisa Faza, yeye ndio alitutuma leo, alitakiwa aje kufungua hili tawi, lakini ametutuma sisi tuje kumwakilisha. Kwanza nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru wana Mtwara kwa mapokezi ya timu yetu. Niwashukuru wana Mtwara, wamejitokeza kwa wingi katika kuhakikisha kwamba tawi la klabu ya Azam FC linazinduliwa hapa Mtwara mjini. Kwa leo tarehe 6 mwezi wa 5 tunafungua rasmi tawi la klabu ya Azam FC katika maeneo ya Chikongolwa, ambao mtaa unaonekana hapa Walikoa Street, maeneo ya Gara Jipya. Hii ni jambo kubwa kabisa. Kwa nitumie fursa hii kuwashukuru wana Azam FC na Watanzania.
Sana naitwa Mr. Kovu, shabiki wa Azamu Lialia Mtwara mjini.
Yaani mimi ninachopenda kuzungumza hapa na kuhakikisha mashabiki wa Azam hapa Mtwara kwamba Simba kesho watake na wasitake, lazima watakaa mechi hii hapa hii.
Jina naitwa Hamisi Anthony James, ni mwanachama wa Azam FC, mtoto wa Chamanzi. Tunawaambia Simba kesho hawatoki kwa namna yoyote, waloge wafanyaje pale lazima yani wanapigwa kama sio 2-0 3-0.
Naitwa Esra Mohamed Gotae kutoka Chamazi. Tumekuja kufungua tawi la Mtwara.
Kesho Simba anakufa goli 2, hakuna jema penalty.
Halafu ukafanyika uzinduzi wa tawi la Twalib Chuma uliofanyika kitongoji cha Majengo, kijiji cha Nalingu, kata ya Nalingu, tarafa ya Ziwani, wilaya ya Mtwara vijijini, mkoani Mtwara. Hiki ndicho kijiji anachotokea katibu mkuu wa kwanza wa klabu ya Azam FC ambaye ni mmoja wa waasisi wa klabu hii, Twalib Chuma, na kwa heshima yake mashabiki wakalipa tawi hili jina lake.
Tumetumia fursa hii kumwenzi katibu wetu wa kwanza kabisa wa klabu ya Azam FC kwa kufunguliwa tawi ambao linaitwa Chuma. Kwanza mpigeni katibu wetu mkono. Kwa leo mimi kama meneja masoko wa klabu ya Azam FC nafungua rasmi tawi la Chuma ambao lililopo katika tarafa ya Ziwani, katika kijiji cha Nalingu, katika kata ya Nalingu, katika mkoa wa Mtwara, Mtwara vijijini. Leo tunazindua rasmi kabisa tawi la klabu ya Azam FC.
Kwa majina naitwa Hashim Mohamed Mpanda, ni katibu wa tawi la Chuma Mtwara ambayo iliyopo kijiji cha Nalingu, kata ya Nalingu. Yaani nina imani leo wampata uthibitisho kujua kwamba bwana Mpanda lengo lake ni nini au amefikia wapi.
Kwa majina naitwa Fudifaso, mimi ni mwenyekiti wa matawi na mwenyekiti wa mashabiki wa Azam mkoa mzima wa Mtwara. Tuko hapa Nalingu Papasel kuja kufungua tawi hili la Azam, tawi la Chuma hapa Nalingu. Kwanza tunafarijika sana kuona kama klabu yetu inaendelea kutanuka kwa sababu inaenda maeneo tofauti tofauti. Mwanzoni tulianza Mtwara mjini, tulikuwa Newala, tulikuwa Tandahimba, leo tunakuja kufungua Nalingu. Mimi binafsi kama mwenyekiti najisikia fahari sana kuona klabu yetu imeendelea kutanua wigo.
Niwaahidi tu kwamba ondoeni shaka, na ukiona mbele yangu hapa kuna kizazi kijacho kabisa cha klabu ya Azam FC, ile Azam Child Day ambao tulianzisha miaka mitatu iliyopita, hii ndio inaenda kuonekana. Watoto wamekuja kusikia kwamba nini kinazinduliwa hapa. Watoto wamekuja kufurahia klabu yao ya Azam FC. Endeleeni kutuunga mkono kununua nembo ya klabu ya Azam FC. Endeleeni kutuunga mkono kununua vitu mbalimbali vya Bakhresa, na tunawakaribisha Chamazi Complex mje muone utalii wa ndani.
Azam FC. Nimefurahi sana kufika hapa Nalingu, tarafa ya Ziwani. Nimekutana na mashabiki wengi sana sana wa Azam FC, na hii ni kuendeleza ukuaji wa klabu yetu, na alhamdulillah klabu inazidi kukua kwa sababu kila kijiji tunachopita ni Azam FC, ni Azam FC. Kwa hiyo asanteni sana watu wa hapa Nalingu kwa kuweza kutengeneza tawi la Azam FC ambalo tawi linaitwa Chuma, ambao ni uwakilishi wa katibu wa kwanza wa Azam FC. Kwa hiyo niseme tu asante sana, tutaendelea kutoa ushirikiano wa namna moja ama nyingine ili kuendeleza ukuaji wa klabu yetu.
Kwa majina naitwa Ramadhani Mijai, nakaa hapa mkaza wa Nalingu. Tunashukuru sana sisi vijana kwa kutuzindulia tawi hili.
Tumekuja kivingine, tumekuja kivingine, tumekuja kivingine.
Baada ya harakati za kuzindua tawi, mashabiki hao wakafanya shughuli ya kijamii, hasa walipochangishana walichonacho na kutembelea kituo cha Kulelea watoto yatima cha Raha Leo kilichopo chini ya kanisa la EAG Mtwara.
Tumeambatana na msafara wa Azam kutoka makao makuu. Lengo kubwa kuja hapa katika kanisa la Waevangelist la leo kuja kuwaona watoto wanaishi katika mazingira magumu na watoto yatima na kuwapatia msaada. Sio kitu kikubwa sana, lakini kwetu tunaona kama ni kitu ambacho kinaweza kuleta alama katika kituo hiki cha kulelea watoto yatima.
Tumefurahi sana kuwapokea wageni wetu. Kituo chetu kina watoto 294. Kati yao wapo yatima na wanaoishi kwenye mazingira magumu kama ambavyo mnawaona hapa mbele yenu. Hawa ni baadhi, kuna wengine wako shule wanasoma shule za bweni, kuna wengine mpaka wako chuo kikuu, wako UDOM, wako Mzumbe.
Kwa kweli mnafahamika na watoto wetu wanawapenda. Nadhani kuna wengine watakuja kuwa wachezaji katikati yetu. Lakini tunamshukuru Mungu kupata ugeni mkubwa namna hii na tunawakaribisha kwa mikono miwili. Karibuni sana. Watoto wetu wanawapenda na sisi tunawapenda sana. Karibuni.
Sisi kama Azam FC tumeleta kidogo ambacho tumejaliwa. Kwa hiyo niwaombe tu wadau wengine, taasisi nyingine, timu nyingine, timu zote ambazo zinashiriki mpira Tanzania, basi zihudhurie katika vituo hivi vya watoto wenye mahitaji maalum. Pia nimefurahi kuwaona watoto wa hapa kwa sababu pia ni miongoni mwa mashabiki zangu. Si mmefurahi kuniona au hamjafurahi?
Sisi tumefungua milango, tutashirikiana na nyie kanisa katika kuhakikisha kwamba mpira wa Tanzania unaenda mbele na katika kuhakikisha kwamba watoto yatima wanakaa katika mazingira salama. Kwa niaba ya klabu ya Azam FC na kwa niaba ya mwenyekiti wetu Nasoro Idrisa, tumeleta mchango wetu hapa na tuwaahidi tu kwamba watoto tutashirikiana kadri Mungu anavyotuwezesha, lakini tunawaambia tunawapenda sana na endeleeni kupata malezi yenu ya dini, kwa sababu malezi ya dini ndiyo yanawafanya Watanzania kuwa waaminifu, kuwa ambao hata wakipewa kazi yoyote wanaweza kufanya. Lengo ni kufanya nchi iende mbele. Asanteni sana. Neno la mwisho Mwando.
Napenda kutoa neno la shukrani kwa niaba ya watoto wenzangu. Nasema asante, msikione kidogo kitu mlichokifanya ni kikubwa mbele za Mungu.
Sisi kama watoto wa hapa ambao tunafaidika na kituo hiki tunasema asante kwa mchango wenu mkubwa sana sana sana. Yaani muda tunapigiwa simu tunaambiwa watu wa Azam wanakuja, hatukuamini kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Yaani tuna feel proud kuwa na nyinyi.
Timu bora, bidhaa bora.
Mpira ni mchezo wa kiungwana. Vita vya dakika 90 havitakiwi kusababisha mahusiano mabaya baina yetu. Hiki ndicho kilichoonyeshwa na mashabiki wa Simba Sports Club, kundi la kamati ya roho mbaya. Wakati wa kurudi Dar es Salaam kutoka Mtwara, msafara wa Azam FC ulipata shida njiani, ambapo gari la meneja masoko na mauzo ndugu Tunga Ally lilichomoka matairi yote ya nyuma na kuzunguka mara tatu. Bahati nzuri tu hakuna aliyejeruhiwa na gari halikupinduka. Wakati ajali hiyo ikitokea, basi la mashabiki wa Simba, kamati ya roho mbaya ndio walikuwa nyuma yake, na nyuma ya basi hilo kulikuwa na basi la wachezaji wa Azam FC Irizar i6S Plus Mercedes Benz. Mashabiki wa Simba wakasimama na kuwa wa kwanza kufika eneo la tukio kuona namna gani wanaweza kutoa msaada. Baada ya kuona hali ni nzuri na hakuna mtu yeyote aliyejeruhiwa hata kidogo, basi utani ukaanza. Hapo hapo Idris Mbombo akashika kinasa sauti na kugeuka kuwa ripota wa kipindi hiki na akaanza kuwahoji wachezaji wenzake. Mpira ni urafiki, mpira ni umoja.
All I can say, I say God is good, because he's still alive. Because you know when things like this happens.
Isa wallahi say something.
Wallahi, I touch.
You touch?
Your young go touch you. Wallahi, I saw it. The replay. Touch. Yeah.
Mungu mkubwa, ilikuwa ajali mbaya na sisi ndio tulikuwa nyuma yenu. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake kaweza kuwanusuru, lakini ajali ilikuwa tuseme mambo mengine, ilikuwa kutoka tairi huku na huku, afu gari ikiwa kwenye mwendo sio kitu kidogo.
Kama mimi na ajali nimeiona na nikaomba sana dua wasipinduke. Michezo ni furaha, michezo ni kupendana. Au sio? Sisi tumesikitika na ndio maana tumesimama. Si umenielewa? Kwa hiyo mimi nawapa pole wote.
Hata mashabiki wa Simba nao wamesimama kutuunga mkono, kutusupport, kuhakikisha kwamba kiongozi wetu anatoka maeneo ya porini hapa Wamesimama pamoja na timu, tumepiga picha kwenye uwanja. Ni vita dakika 90 ambayo ina amani, lakini nje ya uwanja sisi ni marafiki, friends forever.
Kapteni wetu, na wewe ulikuwa mbele, uliona kila kitu vile kilikuwa kinafanyika, unasema nini kapteni?
Kwanza tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni tukio kubwa ambalo alikuwa sio tukio la kupendeza. Tunashukuru kwa salama mpaka sasa hizi na tunaombea gari litengenezwe na lipone na waweze kurejea Dar es Salaam salama salimini. Bado tunazidi kuombea kwa kweli, ilikuwa tukio zuri kwa kweli.
Huyu ni kaka yetu, ni maneja wetu mwenye masoko na njoo mwenyewe alikuwa driver kwa ajali inatokea hapa. Kaka, utuambie nini lilitokea hapa?
Kwanza tunamshukuru Mungu tumetoka salama. Wakati tuko njiani tuko kidogo spidi, kilichotokea kwamba gari ilikatika stadi kwa tairi zote za nyuma zote zikatoka. Kwa hiyo sasa kilichokuwa kinafuata pale ni kwa maana hutaki kufunga breki, uiache vile vile inavyokwenda. Ilivyofika mwisho nikaamua kupiga nolinda kwa sababu unaona ni down. Umeona inaweza katokea magari makubwa yakaweza kutudhuru, lakini tunashukuru Mungu tumetoka salama. Lakini kubwa hawaambie bwana, afya zetu ziko salama. Kubwa tumemshukuru Mungu na tumeshukuru pia wenzetu wa Simba, kwa maana fans of Simba wamekuja katika ajali, wametusaidia. Lakini pia timu yetu ya klabu ya Azam FC nao imetupa moyo wa kutuonyesha kwamba hiki kinachoonekana ni kitu ambacho tukio kubwa limetokea, lakini ukimwona Mbombo hapa amefarijika naye kuona sisi tuko salama, inamaanisha ni umoja wa klabu ya Azam FC. Asante sana, Mungu awabariki.
Na hadi kufikia hapa tunahitimisha kipindi chetu kwa leo. Hadi siku nyingine, Azam FC, timu bora, bidhaa bora.